Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, juma la kwanza la kipindi cha Kwaresima mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 11 hadi ya 18. Na somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 25 aya ya 31 hadi 46. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote atakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale waliko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkanywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkanitazama, nalikuwa kifungoni mkaninjia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mnilitendea mimi. Kisha atawaambia na wale waliko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nilikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msinyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmoja wapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, Injili ya leo tunapata maelekezo jinsi ambavyo hukumu yetu itakavyolewa kwa kutazama matendo yetu. Tunaelezwa kuwa matendo yana uzito kuliko maneno tu. Hukumu inategemea matendo yetu ya upendo, na huruma siyo imani na maneno tu. Kila tendo tulifanyalo lina hukumu yako. Mwinjili anatuonesha jinsi ambavyo hukumu itavyotolewa na kuangalia matendo yetu tunafanyayo katika maisha yetu. Wale waliobarikiwa kama Yesu anavyosema ni wale wanaonesha uaminifu kwa kutenda matendo ya wema na huruma kwa maskini, wagonjwa, wenye njaa na walio gerezani. Matendo haya yanashabihiana na thamani za ufalme ambao Yesu anatangaza. Ufalme wake si kuhusu nguvu au hadhi, bali hudumu isiyo na ubinafsi. Kinyume chake, wale wanaoshindwa kuhudumia wahitaji, kutunza mahitaji, hawafuatii mfano wa Kristo. Wanatenda kana kwamba hawajawahi kukutana na yeye, wakishindwa kuishi kwa wito wahudumia wengine. Kwa Yesu, ufalme wa Mungu unatoa changamoto ya mabadiliko makubwa katika ufalme wa kidunia ili kuwa ufalme unatafuta haki, huruma na amani, hasa kwa wale walio pembezoni mwa jamii. Wenye haki ni wale waliokubali utawala huu wa kimungu na kuendelea kuuhirisha katika matendo yao. Mwinjili anatueleza kuwa leo Mungu anakuja katika maisha yetu kwa namna ya uhitaji, yaani hana mavazi, hana chakula, mwenye kiu, mgeni, mgonjwa na mfungwa. Tujiulize, je, tunawaona wahitaji katika jicho la huruma? Je, tunatambua kwamba kumtumikia Mungu kunahitaji au kunadai kuwatumikia wengine? Wapendwa, hatupo hapa duniani kutatua changamoto kama kwamba zilisubiri uwepo wetu, bali tupo hapa duniani kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, yaani kumjua Mungu, kumupenda na kumtumikia katika changamoto zetu na za wengine. Kwaresma ni kipindi cha kukua kiroho kama binadamu, kuishi maana halisi ya maisha, kuimarisha uhusiano wetu na Mungu na wenzetu, kugeuka mbali na dhambi. Ni kipindi cha toba, mfungo na sadaka kwa hitaji, tukijiandaa kwa tukio la Kristo mfufuka. Kifungo hiki cha Injili haitamaye kinatuita sisi wafuasi wa Yesu kuishi katika hudumu ya uaminifu, tukionesha ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Sisi ambao tumekutana na Yesu tumeitwa kuishi kwa mfano wake kwa kuwajali wale wadogo na hivyo kutangaza kuja kwa ufalme wa Mungu. Kama mafuasi, kumtumikia wahitaji ni kuwa shahidi wa ufalme anayekuja na amani, matumaini na kushinda mateso na kifo. Tukiishi kwa kuthamani tunu za Kristo, tutatimiza jukumu letu kama wateule wa ufalme wa utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Fratri Louis Parfait Ntwali toka Jimbo Katoliki Byumba nchini Rwanda, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili, Seminari Kuu Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.